Deserve my comment. Leo mbona mapema wanangu? Hatujazungumzia goli ya Selemani Mwalimu. Hatujazungumzia nini kingine Mutale. Hatujazungumzia kama nani, kama Lachin ndio mchezaji anayeongoza kwa magoli kuliko washambuliaji wa timu nyingine. Mbona mnanikatisha?
Hujazungumzia pia kama kocha Gaborone bado yupo mjini.
Hatujazungumzia kama wamekaa kikao leo wakamwambia cheza kama anavyocheza Matola. Hatujazungumza. Waandishi hamtaki content za moto moto, hamtaki.
Hivi lile pila lile unaweza ukalipa jina gani lile la jana?
Ule ni mchanganyiko, wa gimbi, muhogo, mlenda pamoja na mnamvu. Ndo unapata lile pira ambalo wanacheza ndugu zetu hivi sasa. Pira fulani gumu hivi, pira ambalo haujui wanafanya kitu gani uwanjani. Yani ili mradi tu wamevaa uniform zao zile, basi wanakwenda mbele wanarudi nyuma. Yani ni pira ambalo halitafsiriki. Ushawahi kuona kiumbe kisichojulikana ni cha aina gani? Basi ndio pira ambalo wanacheza jamaa zetu. Sasa wamekuwa na vikao vingi vya kutaka kumfukuza bwana Foili. Na Foili sio kumfukuza, yani wanamshawishi ajiuzuru. Kwa sababu wakimfukuza inabidi wamlipe, na yeye hataki kujiuzuru. Kwa hiyo kilichofanyika, wakawapanga mashabiki pale Mbeya pale. Umeona bana? Wakawapanga mashabiki pale Mbeya wamzomee Foili ili Foili akasirike abwage manyanga. Na Foili kasema hata warushe mawe, mimi hapa sitoki. I'm telling you my brothers and sisters. Umeona bana? Kasema achilia mbali maendo, hatukutaki, hatukutaki. Hata wanirushie mawe.
Kwani atakuwa naelewa na
Wewe hapa mimi siondoki mpaka mnifukuze. Mnifukuze ili mimi nichukue mpunga wangu wa kutosha hapa niende nikale maisha. Mimi bado kijana, miaka 30 na ngapi, nikae bila kazi hivi hivi. Kwa hiyo bwana Foili amegoma kujiuzuru mpaka afukuzwe. Kwa hiyo wanawatengeneza mashabiki. Wanawatengeneza mashabiki wamzomee Foili ili Foili afike mahala aseme da, mimi bana hawanitaki, hawani ni awage manyanga. Na Foili akasema hapa mimi siondoki. Kwa hiyo ngoma ni nzito kweli kweli, na sisi tunaifuatilia kwa ukaribu kuona inaishaje hii. Kwa na leo baada ya mechi akamwambia basi kama hutaki kuondoka cheza kama Matola. Umeona eh? Ndio kichwa kinawauma hapo sasa. Ngoma bado mbichi kweli kweli.
Lakini Foili ana uwezo.
Foili ni kocha mzuri. Ni kocha mzuri sana. Na sisi tunamwombea aendelee kukaa nao mpaka wazamishe shimoni.
Wakimwacha si kuna nafasi hapo Msimbazi
Ya
ya kweli kuja kutumikia Msimbazi, ana uwezo.
abaki huko.
Semaji, mnaongoza ligi lakini.
Ya kwanza kitu kimoja mnatakiwa mkumbuke kwamba katika raundi hii ya pili Simba Sports ndio timu pekee ya Dar es Salaam ambayo imepata ushindi. Yes, wengine wote wengine wamepasuka, wengine wameokota sare, umeona bana, mambo yamekuwa, lakini Simba Sports tumeiokoa. Hivi mnarekodi kweli wanangu? Unaona kama amani pale
Inaingiliana mwanangu.
Eh?
Inaingiliana.
Mnarekodi?
Rekodi semaji.
Na nitaangalia moja baada ya nyingine.
Sasa ni muda wa kuelezea sasa.
Nikiona content zangu hizi hazipo, siku nyingine sifanyi hapa interview.
Sasa semaji, tuambie magoli ya
Ya, leo tumefurahia sana. Kijana wetu amefunga goli la kikatili mno. Bwana Selemani Mwalimu ama Mfalme Sele amekuwa na kiwango cha hali ya juu mno, na ukiangalia goli ambalo amelifunga kusema kweli ni goli la mshambuliaji kweli kweli. Alipokonya mali kutoka kulia mwa uwanja akaingia nao, akadrive, akasukuma, akaingia nao, akapace, akaingia nao mpaka kwenye nje ya boxi.
Kufika nje ya box akasimama, akascan. Sasa pale alikuwa na option mbili, ana option ya Kibu, ana option ya Neo Maema, lakini akatulia, composure hiyo, utulivu, akaangalia hapa nifanye kitu gani, akamuona mlinda mlango amekaa vibaya vibaya, akaachia mkwaju. Ni goli la juhudi binafsi, na sisi tuna furaha kuona mshambuliaji ambaye tumempambania kumpata kutoka Morocco amekuja na kuanza kufanya kazi ndani ya Simba. Lakini tunao furaha kubwa kuona kwamba safu yetu ya ushambuliaji ndiyo safu inayoongoza hivi sasa kwa kufunga magoli mengi, na huu ni mwanzo ndugu zanguni. Niliwaambia hawa aina ya washambuliaji tuliokuwa nao ama aina ya timu tuliokuwa nayo, kuna uwezekano mkubwa tukafunga magoli 100 msimu huu, na kwa hali ilivyo mechi mbili goli 6, inawezekana tukafunga magoli 200. Huo uwezo. Na hapa kumbuka, Soa bado hajaanza kuonesha makali yake. Mwalimu Mfalme ndo kwanza amefunga goli lake la kwanza. Striker ref ndo kwanza bado anautafuta ubora wake. Rushine ndio top scorer hivi sasa katika ligi ya Tanzania. Kwa hiyo mwaka huu ndugu zanguni wana Simba, mambo mazuri yanakuja na mtafurahi. Kikubwa ni subira. Kikubwa ni subira. Tusiwasikilize kabisa wapiga zumari. Wapo watu ambao wanapambana kuidogesha Simba Sports Club, kuiona Simba ya kwamba tuko katika dhofri hali kweli kweli, na reference yao ni mechi dhidi ya Gaborone ambao sisi tunakubali kweli tulizidiwa kutokana na ubora wa mpinzani, lakini haiondoi ukweli ya kwamba sisi ni timu bora, ni timu nzuri, na ndio maana tuko hatua inayofuata hivi sasa. Lakini timu yetu ya Simba Sports Club, wana Simba tukashikamana sawa sawa, huu mwaka ndugu zanguni, yena yena mapema sana.